Sikukuu imefika Tulululu.
Ah,
Leo ni sikukuu.
yeah.
Leo ni siku kuu ya Simba ya soka Afrika Mashariki na Kati.
Ya soka. Yeah. Kabisa. Yeah.
Sasa leo
Na hii inaweza kuwa ni Afrika nzima hii.
hii hapa
Yeah, yani kwenye show kama hizi lazima pia tuweke sawa hili kwenye show kama hizi za Simba Days hizi mnyama anatamba level zake kabisa.
Ndio kabisa, watu wajue, ndio yupo katika dunia ambayo hakuna mtu anaweza akafika kwa namna yoyote. Na ili kulihakiki hilo, leo shika peni na karatasi, nenda kaliangalie tamasha la Simba Day, uanze kuandika kimoja baada ya kingine, halafu utanambia kama utakiona kwenye timu yoyote Afrika hii.
Yes. Ndio. Yeah, na hawa ndugu zetu imekuwa ni full house mapema, na tuziambie pia timu nyingine ikiwemo Yanga Sports Club.
Ama hakika ndio, ndio,
Leo ndio siku ya kushika peni na karatasi ya kula notes bila kulipa gharama yoyote.
naam, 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 ndio. Ndio, unaangalia medali anaingiaje? Anaingia hivi, okay, ndio, unaandika, unaangalia wanatambulishaje wachezaji.
Yes.
Wanatambulisha hivi, okay, unaandika. Baadaye unaenda kujisomea.
Yeah.
Na wewe ikifika siku yako unafanyaje? Unafanya. Ndio mambo yenyewe yanavyokwenda.
Na pengine ufanye zaidi yake yeye.
Moja kwa moja.
Yaani hapo mnawaambia Yanga sasa.
Huo ndio ukweli. Unafikiri na
Hata Mamelodi, hata Al Ahly, hata Azam.
ila kwa mimi binafsi sipepesi macho.
Wewe
Yanga Sports Club kwenye Simba Day, unajua kwenye matukio kama ya Simba yuko dunia nyingine.
Ami Singida. Ndio, na hivi karibuni tunategemea jingine litakuwa Ijumaa, tamasha kama ile.
Na kwa mfano Yanga mpaka saizi bado sio full house.
Hivi we
Hao ndio ukweli. Licha kwamba timu yao ni bora, licha kwamba wanaandaliwa mpaka supu.
ndio. Huyu baba huyu. Baba huyu mnafiki.
Huo ni unafiki wa kiwango cha juu kweli kweli.
Huyu baba hapana, huyu baba toeni huyu baba huyu.
Ai, Kwa leo mnaisemanga Yanga sasa.
Kwenye supu anaenda kabisa na stiki pembeni, lakini kwenye kuzee
Yani leo tunazungumza ukweli.
ndio.
Huu unajua ni ukweli. Tukiondoa maswala lakini licha kwamba unajua viongozi wa Yanga wanapambana sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, lakini kuna eneo la mashabiki wanawaangusha viongozi, wanaiangusha timu yao.
Kwa sababu leo ni sikukuu, ndio lazima tuzungumze.
Nitakupa fact, Yanga ni ndio timu bora sasa hivi.
Sasa hivi.
Umeona vizuri? Kwa maana ya kufanya vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja Lakini pia Yanga ndio ambayo ina viongozi bora sana na mambo mengine mengi mazuri yapo Yanga.
Kabisa. Bora bora ziko nyingi sana.
Hii Simba ambayo haina kikombe kwa muda mrefu, lakini full house imekuwa ni mapema kuliko chochote.
Asubuhi tu full house. Yeah.
Yanga kuna shida gani?